Mjomba, huyu unayemwona mbele yako hapo ni anti yako, anaitwa Maria.
Maria?
Anaitwa Maria. Mbona umeshtuka au unamfahamu?
Ah.
Jamani mtoto, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nilijua tu. Anko, unachokitafuta utakipata.
Eh? Wewe Asma, unatafuta nini tena?
Alichofanya Luka umesahau eh?
Wewe, Luka gani tena?
Luka wa jua kali. Wameanza hivi hivi. Oh, Maria, Bwana Yesu asifiwe, mwisho kaitwa mwizi.
Jamani we mtoto.
We, usinicheke. Nyie akina Maria watu wabaya sana nyie.
Hivi anko ukoje? Hayo mambo kwenye matamthilia unaita kwenye maisha halisi jamani.
Ai, sawa. Wewe ng'ang'ania tu. Kama nakuona uko hospitali unavyopumulia mipira.
Katoto bwana atashuka koje? Maria, karibu bwana, hapa ndo nyumbani, sawa? Yaani hapa umeshafika, hii ndo nyumba yangu, hapa ndo mahali ambapo mimi naishi. Kwa hiyo muda wote ukijisikia kuwa na amani, wewe fika tu hapa nyumbani, enjoy. Huyu ndo mjomba wangu, sawa? Anaitwa Asma, nishakwambia. Kwa hiyo ukienda kanisani, wewe unanipitia hapa, tunaenda wote kanisani kwa sababu ya mambo ambayo tunabidi tuwe tunayafanya. Unajua kujitambulisha tambulisha nini, watu wanifahamu, Na mimi nijulikane kama na nani kwako. Karibu sana Maria ise.
Asante.
Maria, ni muda mrefu sasa toka tufahamiane. Miezi 9. Lakini sasa unajua Maria, mimi ni mwanaume. Sasa unajua kama mwanaume kuna vitu fulani inabidi niwe navipata. Sasa lakini naona toka tufahamiane mpaka leo mwenzangu hujanifikiria chochote.
Chacha bwana, mambo mazuri hayahitaji haraka. Kama kweli ndo kama hivi tunavyopendana, Mwenyezi Mungu atujalie tufunge ndoa, tuendeleze na maisha yetu.
Ndio.
Kwa babangu usijali, subiria tu.
Wewe bado unafuata Maria? Sawa, endelea.
Wewe Asma wewe, nitakupiga unajua. Hey.
Bwana Chacha, achana naye. Si unajua tena watoto mambo ya movie tena wanaanza kuleta.
Aya, endeleeni hivyo hivyo.
Achana naye baby, tuondoke.
Unajua wakati mwingine watoto huwa wanakera sana kwa sababu yani akilipata jambo analisimamia hivi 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 hivi. Aache hata kidogo yani.
Wakiangalia kwenye TV vile watu wanavyofanya, kwao wanajua nini?
Kama ni kweli.
Kama ni kweli vile.
Ukiwakataza pia napo pia unaona kama unaonelea. Ndio maana unakuta watoto wanakatazwa wasiangalie movie.
Unaona?
Hivi ndio madhara yake haya kwamba wanazingatia kila kitu kinachotokea kwenye movie wanakiweka sawa.
Kwa kesho kanisani unaenda kupitia?
Mtachaje kwenda jamani? Mtachaje kwenda jamani?
Bora twende, maana nikionaga vile kwaya inapopigwa na unanipaga amsha amsha unapoimbaga pale mbele.
Maria, kwani ukicheza najua kiniangalia?
Hata unajua Chacha kucheza.
Asante.
Hadi raha yani.
Asante mpenzi jamani.
Yaani wewe ndio unanifanyaga mpaka niende kila siku kanisani. Ukisema maana ile mic yako afu umevaa suti na kile kiatu kirefu.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana.
Jamani. Tumsifu Yesu Kristo jamani.
Maria. Milele amina. Nakwambia siku nikikuoa Maria na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, ni lazima nihakikishe kwamba tunafanya harusi kubwa sana. Alafu nitaita ile kwaya nani ya Kijitonyama ije ifanye kwenye ihudhurie pale. Watafanya shughuli ambayo unajua tumbuizaji, wao ndio watakuwa tumbuizaji wakubwa kwenye shughuli. Kwaya Kijitonyama, nani Ebeneza, wote watakuwa watakuwepo pale Maria.
Kama najiona ndani ya Shela Maria.
Alafu kitu kingine umesahau. Nilikuwa najifunza kupiga nini? Kinanda.
Kinanda.
Siku nataka siku na kuvisha pete na kupiga na kinanda pale. Mimi kama Chacha nataka nimtambulishe mpenzi wangu toka mbele. Ukitoka tu pale mimi naambia sasa nataka nimuonyeshe kitu cha ziada ambacho sijawahi kumwambia toka tunaanza mahusiano. Wachungaji pale wataona kwamba tumejipanga. Yuko kuna kujipanga. Kwa nakupigia kinanda pale. Alafu ndio mambo mengine yataendelea. Maria.
Unanifurahisha eh.
Haya.
Nilijua tu kondoa Bwana utafika hapa asubuhi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe, mtoto mzuri.
Amina, lakini naomba uondoke.
Jamani we mtoto, mbona unakuwa hivyo lakini? Anko wako yupo eh?
Nishakwambia achana na mkuu wangu. We vipi? Au umekuja kuharibu maisha yetu?
We mtoto, mbona una adabu eh? Zile ni TV zisikudanganye, wale wanashuti tu, sio kama ni uhalisia wenyewe.
Nitakuamini vipi?
Ah, Maria.
Chacha.
Karibu sana Maria.
Asante.
Asa pita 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 Maria, pita. Wewe vipi wewe pisha bwana shangazi yako apite.
Sitaki.
Wewe mtoto vipi? Joni nitakuchapa Asma. Toka bwana hapo.
Hamna shida. Toka tu nje tuongee. Unajua mida kanisani hii Chacha, muda huu.
Unajua mtoto ananichanganya sana kichwa kwa sababu hana akili, yani hatumie, hana adabu kabisa yani.
Akikuwa taacha, toka tu nje tuongee.
Hebu nipishe basi.
Pita wewe.
Pisha nipite. Ah, kaka ndani kuangalia TV sawa?
Haya.
Eh.
Chunga geti.
Wageni wakija siku zote lazima wakisha kwanza unawakaribisha ndani. Sasa hususan Maria shangazi yako huyu. Si unanielewa? Maria, karibu sana, usijisikie vibaya samani lakini sawa?
Hamna.
Au usijisikie vibaya. Huyu mtoto waga ndio yuko hivyo kwa sababu yani yale mambo ya kwenye movie ndio hivyo ulivyosema kwamba ameyazingatia sana.
Afu anaonekana anapenda sana TV maana anayafuatilia.
Kawaida watoto, unajua mtoto akiwa anakosa la kufanya, lazima angalie TV. Huwezi kumzuia. Huyu bado hajafikia kile kipindi cha kusema kwamba toka enda kajisomee, bado hajafikia kipindi hicho. Si unajua bado mdogo mdogo huyu. Kwa hiyo waga namwachaga tu, tukiangalia TV pale naye anakupa anaangalia TV pale. Karibu sana. Kwa nini umempita hata kanisani eh?
Tuende kanisani.
Sasa sawa, ngoja nikajiandae kidogo afu nakuja. Au tuweze ukanisubiri ndani.
Haya. Kwani huyu hajavaa hapo?
Ah, bado bado. Siwezi kwenda kanisani hivi jamani mpenzi.
Jamani.
Sio kabisa. Nikifika pale natakuwa niwe nimeng'aa nini? Hata nikifika pale nikiwa naimbisha mtu anaona kabisa huyu kajipanga huyu kuja kutuimbisha. Sasa unamwimbisha mtu afu mwenyewe amevaa vibaya vibaya kweli jamani nakuja hiyo.
Haya, nakusubiri.
Haya mpenzi. Karibu ndani.
Usijali, nenda tu.
Karibu Maria, usijali huyu mtoto tu.
Nenda. Nenda tu, nakusubiri, usijali.
Haya, dakika moja.
Haya.
Haya.
Asma. Mbona umelala hapa chini mtoto mzuri?
Naumwa.
Unaumwa nini tena? Na kwako yuko wapi?
Anko kaenda kazini tangu asubuhi.
Hey, jamani pole. Hey, jamani Yesu wangu. Kweli una joto, yani afuli imepanda. Amka tuende hospitali eh? Amka. Unaweza kusimama? Simama. Usianguke. Pole mtoto mzuri eh? Utakuwa sawa eh? Naya sawa.
Maria, yani niseme asante sana, yani sana kwa sababu yani hii ilikuwa ni hatari. Unajua mimi nilikuwa kazini. Sasa kama alivyokuwa anaumwa hivi, alafu vipi na mimi nilikuwa sipo. Ai. Yaani ningekuja nikamkuta hapa mtoto kashaharibika huyu. Yaani ingekuwa ni hatari zaidi. Kwa nakushukuru Maria kwa sababu umetusaidia pakubwa. Yaani mimi sina cha kuzungumza Maria.
Usijali Chacha. Maana mimi nilikuwa nimetoka zangu nyumbani nikasema ngoja nikampitie Chacha twende kanisani.
Kanisani
Ehe. Sasa nafungua geti namkuta Asma kalala. Namuuliza anti vipi? Ananiambia naumwa. Kweli kumshika joto limepanda. Nikasema siwezi kumwacha afu humu ndani Chacha yupo.
hamna mtu. Ndio.
Ngoja tu nimchukue nimpeleke hospitali. Nenda kumpima namkuta ana malaria 2. Nikasema hapo kwanza nimchukulie dawa ili nini homa itulie. Basi ndio hivyo.
Ah, jamani Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana. Na kuhusu bili vipi?
Usijali, nimelipa kila kitu, usijali.
We, umelipa kila kitu? Asma jamani, umeona sasa?
Anti, naomba nisamehe, nilikuwa kufikiria vibaya, kumbe upo hivyo.
Usijali, nimekusamea mtoto mzuri, sawa? Kuwa free eh? Kuwa happy eh?
Haya, mwambie shangazi asante.
Asante.
Aya, sawa, usijali. Tumsifu Bwana Yesu Kristo.
Milele amina. Maria, asante sana. Yaani mimi kwa kweli hatuna cha kukupa Maria, sawa? Mungu tu akubariki.
Usijali. Amina, amina.
Azidi kukupa maisha mazuri, akupe amani, akupe furaha. Ndio kitu ambacho tunachomuomba Mwenyezi Mungu kila siku, ndio kwa Mwenyezi Mungu, sawa?
Na nyie pia azidi kuwapa furaha, amani, aondolee malazi.
Ndiyo, amina. Tunashukuru sana.
Aya, sawa.
Nashukuru sana. Kwa hiyo umekunywa dawa?
Kashakunywa.
Ushakunywa? Ngoja basi nikamwandalia nani chochote kitu wale, sawa?
Nishampikia kila kitu. Na hivi ndo safari naondoka.
We.
Kumbe umeshakula kabisa. Maria, sina cha kusema. Yaani wewe unafaa. Sawa? Asante Maria, Mungu akubariki sana.
Sawa. Ah, mimi ngoja niwaache basi.
Jamani.
Naenda nyumbani.
Sasa ukae na mgonjwa kidogo aoge bibi.
Tangu kashaga kila kitu hapo alipo.
Maria. Kila kitu iko fresh.
Anasubiri tu muda uingie aingie kwenye TV yake.